Mbinu anayotumia adui kuiba nyota yako. Pengine naweza nikasema hii ni mbinu ambayo anatumia Ibilisi, Shetani. Na sasa kwa kuwa haji yeye kama yeye, anatuma watu, ndio maana nimetumia neno adui, ya kwamba yamkini akawa ni mtu wa kawaida tu, jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako, ndiye ambaye ametumwa na Shetani kuja kuiba nyota yako. Na kuna mtu pengine ni mgeni kwenye neno hili nyota. Nyota. Watu wengi wanaposikia nyota kwa habari ya ufalme, kwenye mambo ya ufalme, wanahisi pengine ni mambo mengine kabisa, lakini nyota imefafanuliwa vizuri kabisa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kumbuka huyu ni mtoto aliyezaliwa, amezaliwa tu. Hawa wanajimu hawa wameona nyota na wanasema hii nyota ni mfalme amezaliwa. Nyota ya nani? Nyota ya Yesu Kristo. Kumbe mtu ana nyota. Kama Yesu Kristo nyota yake ilionekana, basi hata wewe una nyota na itaonekana endapo haijaibwa wala kuharibiwa na adui. Sasa ngoja tuone mtu mwenye nyota anafananaje. Pengine Yesu ni kama kielelezo tu, anatufundisha ya kwamba watoto wanapozaliwa wanakuwa wanapokelewaje. Nakwambia hata kama ni mchawi, mara nyingi na kwenda kumuona mtoto. Watu watakaposikia fulani kajifungua, hata kama wampendi huyo mtu, wanakwenda kumuona mtoto. Ni kwa sababu moja tu. Mtoto yeyote anayezaliwa anazaliwa na nyota yake. Na wanakwenda wanashangaa, wewe ni shuhuda, umekwenda na unga na sukari na fedha na sabuni, umekwenda kumuona huyo mtoto. Mara nyingi hawakuleta kwa ajili yako we mama, walileta kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Mtoto anayezaliwa ana nguvu za ajabu sana. Yesu Kristo ni ishara. Alipozaliwa, watu wakubwa na sayansi walitoka mbali, wanatembea tena wamebeba na zawadi zao mikononi mwao, wanamtafuta mtoto mdogo aliyezaliwa, wanauliza yuko wapi, maana tuliona nyota yake mashariki. Lakini ujumbe wangu wa siku ya leo unasema mbinu anazotumia adui kuiba nyota yako. Adui hawezi kuiba nyota ya mtu akiwa mtoto mchanga. Adui aliposikia Yesu Kristo amezaliwa, akasema, ninyi mamajusi mkimuona mpite njia hii, mniletee habari yake ili na mimi nijue. Akataka ndo aanze sasa kuiba nyota yake, na Mungu akajua, akasema, ninyi mamajusi mnaporudi msirudie njia ile ya Herode hii, pitia njia nyingine, maana anataka kumzuru mtoto, maana anataka kuiba nyota yake. Ona vile nyota ya mtu ilivyo na nguvu. Nyota ya mtu mmoja, nyota kubwa ya mtu mmoja inasababisha taifa zima, watoto umri miaka 2 kushuka wafe kwa sababu ya nyota ya mtu mmoja. Mbinu anayotumia adui kuiba nyota za watu ni kuua, mojawapo anaua. Lakini kubwa zaidi ambayo anaitumia hapa duniani, hali watu wako hai, wanatembea, wanafanya biashara, wanafanya kazi, wameajiriwa, wana maisha yao, ni mbinu hii. Ngoja nikupe Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa Biblia inamtaja Ibilisi Shetani kuwa mshtaki wetu, ya kwamba anatushtaki usiku na mchana. Ni pale ambapo anaona tumejichomeka kwenye mtego, ndipo anapata haki ya kutushtaki, na tukisha banwa kwenye mashtaka ndipo anakuwa na haki ya kutuibia. Na hapa Mungu anasema mtu ambaye ameacha kutoa zaka, huyo ni mwizi. Ulikuwa hujui shetani anaitwa nani? Shetani anaitwa mwizi, muuaji, muharibifu. Kwa tayari umeingia fungu la shetani na we mwizi. Sasa kama kuna sehemu Biblia inasema ninyi ni waongo kama alivyo baba yenu, tena asemapo uongo husema uongo. Kwa sasa wewe pengine shetani kaka yako au babako. Sasa kwa sasa kakako ataacheje kufanyia vitu ambavyo anataka vifanyike kwako? Atakufanyia, atachukua. Wewe ni halali ya shetani. Kwa nini? Umeruhusu, umeweka mlango. Na hii ndiyo njia ambayo adui anaitumia kukuibia wewe. Alisubiri mpaka uache kufuata maagizo ya Mungu, nayo ni kutoa zaka, kuleta zaka kamili ghalani. Mstari wa 10 pale anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa Mungu anasema kanuni yake ni kuleta zaka kamili ghalani, na usipoleta umelaaniwa kwa laana, na mtu yoyote anayetembea kwenye laana huyo ni wa shetani. Shetani ana haki ya kumfanya chochote. Ndio maana shetani ameiba nyota yako ya biashara. Biashara yako mwanzoni ilikuwa inaenda vizuri. Mwanzoni Mungu alikuacha tu kwa kuwa aliona ni mchanga, sawa na mtoto aliyezaliwa. Mtoto aliyezaliwa sio rahisi kuibiwa nyota yake, analindwa. Ndio maana wewe umeibiwa nyota yako. Kazi yako ilikuwa inaenda vizuri, mashamba yako ilikuwa inaenda vizuri, ndoa yako ilikuwa inaenda vizuri, shule ilikuwa inaenda vizuri, miradi yako ilikuwa inaenda vizuri. Baada ya kuacha kuleta zaka, ndipo uharibifu kaingia. Ni kwa sababu adui alichukua nyota yako. Nyota ni nini? Ni nguvu ya mvuto. Nyota ni nini? Ni nguvu ambayo ilikuwa inashawishi fedha zije, watu waje, vitu vije, baraka zije. Ile nguvu haipo tena, ndio inaitwa nyota. Mungu anasema ukileta zaka atamkemea alaye, mstari wa 11 Malaki, atamkemea yeye alaye, wala hatoharibu mazao yenu, hatoharibu zabibu zenu. Sasa hii ndiyo njia anayotumia adui kukuibia nyota yako. Usipotoa zaka anakuibia nyota, manake unakosa haki ya kulindwa mali zako, afya yako, maisha yako na kila kitu chako. Kibali chako hakilindwi tena, nyota yako haipo tena. Ndio maana kitabu kile cha Hagai sura ya 1 mstari wa 6, tusome wa 5 mpaka wa 6. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo. Mmeibiwa nyota wewe. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana haonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Hii ndo mbaya zaidi sasa. Hii ni dalili ya mtu aliyeibiwa nyota, ya kwamba anapanda mbegu nyingi lakini anavuna kidogo, anakula lakini hashibi, maana yake ataendelea kununua tu vyakula, kununua tu ili hela ziishe tu. Anakunywa lakini hajazwi, maana yake hashibishwi, atosheki na vinywaji, maana yake fedha zake ziishie tu kwenye vinywaji. Mnajivika nguo lakini hamuoni moto, maana yake uendelee tu kununua manguo tu ili upate joto, lakini hela zinaisha. Na yeye apataye mshahara apata mshahara kutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Hii sasa ni kwa yeyote ambaye anashika fedha zinaisha pasipo sababu ya msingi, pasipo maelezo, fedha zimeisha, manake anaitia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Na hii ndio ishara ya mtu aliyeibiwa nyota. Ameibiwaje nyota? Aliacha kutoa zaka na adui akaona huyu mtu tayari ameshajichomeka kwenye laana, kwa akapata haki ya kufanya chochote, kuiba chochote kwake, kuchukua chochote kwake, na yeye anakosa haki ya kulinda vitu vyake. Kwa nini? Mungu anamkemea alaye pale tu unapotoa zaka. Hebu hii ikusaidie, na ukishtuka hapa mwambie Mungu, naanza kwa upya, nipe mwanzo mpya, nianze nawe kwa upya. Mungu, nitakuwa mwaminifu katika kutoa zaka, nawe utakuwa salama kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye familia yako, na chochote unachokifanya kitakuwa salama. Barikiwa sana. Amen.